Hey guys, my name's Judith. I'm an Airbnb coach. So simply Airbnb is an application. Unaweza ukaingia kwenye App Store au kwenye Play Store ukadownload Airbnb and utaweza kuiona. Ni application ambayo inaunganisha watu ambao wana makazi ya muda mfupi na wale ambao wanahitaji makazi hayo. So naweza nikasema ni kama Uber vile inavyounganisha madereva na wale ambao they need kusafiri kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine ambao hawana usafiri, na from there on hauhitaji tena ile gari. Kwa hiyo unapata ile huduma bila kulazimika kumiliki nyumba au sehemu au hoteli au vitu kama hivyo. Nina coaching program nzuri sana kwa ajili ya wale ambao wanapenda kuanza Airbnb. So the thing about Airbnb ni kwamba ina pande tatu. Pande ya kwanza ni kitu kinaitwa search ranking au let's say SEO. Sasa SEO ni nini? SEO ni jinsi algorithm ya Airbnb inaweza kurespond na wewe nyumba yako na jinsi ulivyoiweka kwenye Airbnb. So hii inamaanisha kwamba nyumba yako inaweza kuwa ni nzuri sana lakini ikawa haionekani. Ni kama vile unapoingia kwa mfano Google ukasearch labda kwa mfano ukaandika gharama za ujenzi. Zile ambazo utaziona pale mwanzoni, sei za kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya tano, you are most likely kufungua zile tano. Sasa kama nyumba yako iko chini chini sana, maanake haionekani, kwa maanake uwezekano wa wewe kupata booking ni mdogo. So kitu cha kwanza kabisa ambacho tunakufundisha kuhusu Airbnb ni kuielewa algorithm. Kitu cha pili ambacho tunakufundisha kuhusu Airbnb ni kujua namna gani ya kuhudumia wateja. So watu wengi ambao wanaingia kwenye Airbnb wametoka kwenye real estate au wanadhani kwamba hii ni biashara ya real estate. So as an Airbnb, I mean as a real estate investor, I'm a consultant also. I also manage an office space, fully furnished office space. So I practice real estate and this is also my profession. I can tell you that Airbnb is nothing like that. Airbnb is more of a hotel business. Asilimia 90 of it is a hotel business. So you need to know how to cater for guests. Ni tofauti sana na real estate ambao ukishampangisha mtu, you just walk away. You come back after a month kucheck tu nyumba yako, au after 3 months, after 6 months kukusanya kodi. Lakini you basically you're not involved na ile Airbnb, I mean na ile nyumba yako after kupokea rent yako. Lakini with Airbnb, kabla hata ya kupokea mgeni lazima uende ukamnunulie vitu vichache, kwa mfano sodas, labda mkate, mayai, maziwa, butter, salt, chumvi, sukari, kahawa, kila kitu anatakiwa kikute. Ni kama kwenye hotel unapoingia unaingia tu na suitcase yako, toothbrush, toothpaste, shower gel, yani zile cleaning essentials. So basically ni very very operational. You need to buy stuff kwa ajili ya yule mgeni aweze akiingia pale aweze kuvitumia, na pia kuweza kumhudumia yule mteja akiwa pale, jinsi ya kujibu maswali, jinsi ya kujua anahitaji kitu gani, kucommunicate naye, kumpa huduma nzuri ili anapotoka akupe wewe reviews nzuri, which takes me to another part about Airbnb ambayo ni Airbnb marketing pamoja na kutumia the app yenyewe. So kuna kitu kinaitwa reviews and ratings. Maanake sisi mgeni anapotoka kwenye nyumba anakuwa anatupa reviews ambazo hiyo basically ndio msingi mkubwa sana wa biashara yako. Lakini pia kama unavyojua watu wa mahoteli wanafanya matangazo. Hata mtu anaweka kibao pale nje ya hoteli yake, Annex Lodge kwa mfano, tayari ni matangazo. Tofauti na kwenye real estate unakuta mtu labda hata haujaweka bango lolote pale, na wewe kutaka wateja unamtafuta tu dalali anakuletea wateja, unampa hela yake basi. Lakini with an Airbnb au with a bed and breakfast, you need to know hii application unaweka picha zako ziwe za aina gani, kuna mambo ya link yako ile kutengeneza link yako nzuri, maelezo yako yanakuwaje, unatangaza kwenye mitandao gani, unachukua content ya aina gani ya kutangaza, unatangaza mara ngapi na vitu kama hivyo. Lakini pia unaiset vipi Airbnb yako. Kwa mfano kuna cancellation policy, kuna minimum nights, kuna price ya kuweka pale. Kuna vitu vingi kwa kweli ambavyo yani ukianza ghafla tu ukasema bana mimi sitaki kusikiliza content yoyote kutoka kwa mtu yoyote, nataka nianze, utakosea, lakini pia utaingia kwenye hasara kubwa, especially kama ni mtu ambaye umepanga nyumba ya mtu ili ufanye Airbnb.
So watu pia wananitaka kama bwana, kuna njia gani ngapi ambazo naweza nikaanza Airbnb? Well, kuna njia kama sita au saba unaweza ukaanza Airbnb. Ya kwanza ni kama una nyumba yako mwenyewe, unaweza ukailist kwenye Airbnb, na unaweza ukailist either ni nyumba nzima au unaweza ukalist labda ni chumba tu, maanake private room, au unaweza ukalist shared room. So hizo ni aina tatu za listings ambazo zinakuwa kwenye Airbnb. So kama una nyumba yako unaweza ukaiweka kwenye Airbnb. So either nyumba yako unayoishi pale au nyumba ambayo nyingine labda ya kupangisha ukaibadilisha ikawa ni Airbnb, unaweza ukaanza Airbnb. Njia ya pili ya kuanza Airbnb ni kitu kinaitwa Airbnb arbitrage, ambayo simply ni kuchukua nyumba ya mtu kuipangisha na kuingiza kwenye Airbnb. Na hii ndio watu wengi sana tunaifanya, pamoja na mimi pia nimepangisha nyumba ya mtu na naifanyia Airbnb. Njia ya, na actually Airbnb wenyewe wanasema 70% ya watu ambao wanafanya Airbnb duniani wanafanya Airbnb arbitrage, kwa maana ya kwamba wengi sana wanatumia nyumba za watu. Aina ya tatu ya Airbnb, ya kuanza Airbnb ni kitu kinaitwa co-hosting. Co-hosting is a very beautiful thing, ambayo ni kwamba Airbnb waligundua kwamba kuna watu ambao wana nyumba lakini hawana skills za kufanya Airbnb, na kuna watu ambao wana skills za kufanya Airbnb lakini hawana nyumba, lakini pia kuna watu ambao hawana muda lakini wana nyumba. Sasa wakataka kuwaunganisha hawa watu kwa pamoja, na kwa kufanya hivi ni kwamba wote wawili mnafungua akaunti yenu, unafungua profile kwenye Airbnb, alafu unaweka akaunti yako ya benki and then mnasetiana percentages pale pale kwenye application kwamba kwa night moja, per night, ambapo mfano labda per night ni mtu analipa $100 kwa night moja. Wewe ambaye ni primary host ambaye ndio mwenye nyumba labda unakuwa unapokea kiasi gani, na yule ambaye labda ndio ana manage ile Airbnb pale labda ni secondary host anachukua kiasi gani. Kwa mfano mimi wateja wengi ambao nafanya nao hiyo co-hosting tunagawana kwa 70% kwa 30. Hiyo ni njia ya tatu. Njia ya nne ya kuanza Airbnb ni kupitia kitu kinaitwa Airbnb marketing. Kwa hiyo unaweza ukatafuta watu ambao wana struggle kwenye mtandao wa Airbnb, ukawasaidia kuchukua picha nzuri, kuweka caption nzuri zaidi, I mean sorry, kuweka copyright ile maelezo ukaweka mazuri, and then mwisho wa siku kuweza kufanikiwa kuwaboostia nyumba zao, kuwasaidia pia kupost kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali kwa ajili ya kuwafanya wapate booking zaidi. Kwa hiyo hiyo ni kitu kingine ambacho unaweza kukifanya uweze kuanza Airbnb kwa njia ya nne. Njia ya tano ya kufanya Airbnb ni kupitia kitu kinaitwa bed and breakfast manager. Kwa hiyo basically wewe unakuwa ni manager wa kusimamia ile bed and breakfast ya mtu, maana ya kwamba unakuwa ni kama hotel manager. Unakuwa pale huko kumpokea mgeni, kuhakikisha kwamba mahitaji yote ya nyumba yanakuwa yanakidhiwa. Mgeni anapotoka kuna check out process, inabidi kumfanyia mteja check out smoothly, check in process pia inakuwa smoothly. Kwenye mambo ya kufanya usafi, unasimamia usafi na vitu vyote ambavyo vinahusiana na mgeni kukaa pale. So hiyo ni njia nyingine ya tano ya kwanza ya Airbnb. Njia ya sita ya kuanza Airbnb kuna kitu kinaitwa Airbnb Experiences. Hii ni huduma mpya ambayo Airbnb wameianzisha mwaka 2019, ndio ilianza kwa huku Tanzania. Na Airbnb Experiences simply ni matukio ya kusisimua. Na kusema matukio ya kusisimua namaanisha kwamba ni kama short travels and tours programs ambazo unaweza ukaziandaa, ukazilist kwenye Airbnb, alafu ukaweza kupata wageni. Na mtu ambaye anafanya kwa kweli Airbnb experience vizuri sana ni jamaa mmoja anaitwa Ali Jape. You can find him on Instagram. Anafanya experiences ametengeneza packages za kuwazungusha watu around Zanzibar na anafanya vizuri kwa kweli. I think he's the most successful Airbnb experience host kwa Tanzania. Pia experiences zipo nyingi sana. Unaweza ukaandaa labda package ya kumpeleka night out, package ya kumpeleka Bagamoyo, package ya kumpeleka mtu Mbuja. You just create like a short travel tour ambayo activity ambayo mtu anaweza akakulipa aka experience, lakini sio lazima iwe tour, inaweza ikawa ni kitu ambacho kinampa mtu maarifa. Kwa mfano labda you experience kwenye mambo ya gardening, unaweza kutengeneza experience ya gardening au experience ya kutengeneza labda lollipops au experience ya kutengeneza ice cream au experience ya painting, sip and paint. So ukiingia kwenye Airbnb utaweza kuona kuna stays, makazi, lakini pia kuna experiences. So experiences basically you don't need any amount of money, hardly you don't need any amount of money to start an experience. It's basically wewe na how you package your program. Namna ya sita ni hiyo. Namna ya saba ambayo hii ni hata mimi naitumia ni kitu kinaitwa affiliate links. So Airbnb wanalipa $95 kwa wewe kuweza kushare link yao, na mtu akitumia link yako kuweza kujoin kama host, kuweza kujoin kama mwenye nyumba kwenye Airbnb, Well, na of course vigezo vyao ni kwamba huyo mtu nyumba yake iweze kuwa ni entire home na rate yake ianzie kuanzia yaani kwamba apokee kwa yule mgeni wa kwanza anapoingia apokee angalau kuanzia dola 100 na wewe utapokea dola 95 ambayo itakuwa ni kama income yako. So you can become a content creator wa Airbnb na ukaweza ukaanza Airbnb na ukaifanya very successful. Mimi mwenyewe nimeshapokea a lot of income from this stream na ni njia nzuri sana ya kuanza Airbnb. Lastly, maybe just to tell you something, kuna a lot of materials available on my Telegram channel, lakini kwa wale ambao wanataka kuanza Airbnb kwa uhakika zaidi, mimi nilianza Airbnb mwaka 2018 mwezi wa 4 na miaka 5 sasa. Nilikosea sana. Of course nimeanza kuwa serious na Airbnb vizuri sana mwaka 2021. Kwa hiyo kuna makosa mengi sana niliyafanya ambayo sipendi sana watu waweze kuyafanya, lakini kama uko serious unataka kufanya Airbnb na unataka kupata mgeni wa kwanza, actually kupata wageni wa kwanza watatu ambao watakupa wewe reviews na reviews zako zitakuwa public. Kama you are serious, labda umechukua nyumba ya mtu umeirent, kwa mfano umetumia hela nyingi kurent nyumba ya mtu, you are at a position ambayo you are not hauwezi kukosea. Yaani ukisema ukosea utapoteza pesa. So na program nzuri sana kwa ajili yako na ni shilingi 50,000 tu kwa siku 3, lakini we can also do it for one day kama you plan. Kwa mfano Jumamosi, we can do a 5-hour coaching program. I can take you through these 3 things and I'll join you kwenye our WhatsApp group la hosts wa Dar es Salaam, almost 70 hosts sasa hivi tupo. Kuna wengine wako Congo, kuna wengine wako Kenya, kuna wengine wako Uganda. You can join. Lakini pia ni lifetime coaching, yani haishi tu pale ile siku moja. I'll take you through wapi ununue vitu gani, kwa mfano vitu vya mambo ya home attire, nitakuunganisha na madalali wangu, nitakuunganisha na watu ambao wanafanya Airbnb ambao unaweza ukawauliza vitu vingine ambao kwa mimi nitakuwa labda sivijui au unaweza nikaa niko sometimes busy kujibu. Lakini more over than that, I will link you pia na watu wa travel and tours ambao huwa wanatafutaga sana sehemu ya kulaza wageni wao na wanawasilianaga sana na watu ambao ni hosts kama sisi kwa ajili ya kulaza wageni. So ni program ambayo kwa kweli naweza nikasema ni itakusaidia sana kuweza kutengeneza pesa ndani ya muda mfupi. You'll gain an experience ambayo mimi nimeipata for 5 years, lakini pia nimekuwa nikilearn from other coaches online kupitia Coursera. Kuna course nasoma kwa ajili ya kujifanya niwe better zaidi kwenye mambo ya Airbnb. Kwa hiyo utapata usimamizi ambao utakuwa ni wa uhakika zaidi na utakusaidia wewe kuweza kutokuwa na trials and errors nyingi. So follow me on all my social medias. Natumia @Mwanrike, Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn nipo Telegram, niko YouTube, the same account, just Pinterest, just all social medias basically. Natumia Snapchat, TikTok, natumia hiyo @Mwanrike. Asanteni sana na karibu.